Timu umeiona kidogo, mstaafu
Sisi ni wastaafu siku hizi.
Timu ipo baba.
kidogo, timu umeiona. Neno kidogo tu usajili ambao umefanyika msimu huu,
Neno tuupe muda, timu yetu ni mpya.
lakini namna ambavyo imecheza leo, una lipi la kusema?
Tuna matumaini makubwa na timu yetu.
Mchezaji gani amekuvutia namna ambavyo
Wachezaji wote ni wachezaji wa Simba, wamecheza vizuri, timu ni mpya, kwa hiyo nadhani ni swala la wakati. Mambo
Una lipi la kuambia upinzani kuelekea tarehe 8 Benjamin Mkapa?
tuipe support timu yetu, tuwape support wachezaji wetu. Wachezaji wetu ni wazuri, wachezaji wetu bado ni wadogo, wanahitaji support, lakini tumedhihirisha kwamba Simba tuna wapenzi wetu wazuri, wapenzi wanaopenda mpira, wamekuja kusupport timu yao. Kwa hiyo tunaanza msimu kwa hali hii mliona, mmeona vijana wanapokimbiza, mmeona talent za vijana. Tumetengeza timu mpya ambayo tuna matarajio makubwa ya baadaye.
Salum, kwa timu hii ligi kuu Tanzania bara msimu huu mnaiona mkiwa mikononi?
Ligi kuu ni ligi kuu, ina maandalizi yake. Siwezi kusema kwamba tutacheza vipi, lakini niseme kwamba tuna timu ya kushindana, tuna timu ya vijana wenye ari, tumefanya marekebisho makubwa kwenye timu yetu, kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Usajili huu unakwenda kugusa maeneo yapi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Simba huko mmeweka ngome?
Mimi kwanza namshukuru sana ndugu Mohamed Dewji kwa sababu amewekeza fedha nyingi kwenye kuhakikisha kwamba tunapata usajili bora. Takriban 7 bilioni zimetumika kwenye usajili huu. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye michuano ya kimataifa au michuano ya ligi tutafanya vizuri kwa sababu tuna uzoefu wa kutosha wa kuandaa mashindano hayo na kucheza mashindano hayo, lakini naamini kwamba tuna vijana wadogo ambao wanahitaji kukua na kupewa support. Kwa hiyo usia wangu kwamba wapenzi wetu waendelee kuwapa support vijana wetu, bado ni vijana wadogo wanahitaji support ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Zungumza na wanasimba ambao msimu uliopita walionyesha kama kukata tamaa na timu yao, na leo wameiona namna ambavyo wamewasha moto.
Wewe unasema umekata tamaa, lakini wana Simba hawajawahi kukata tamaa na timu yao, na ndio maana wanakuja viwanjani na ndio maana wanasupport timu yao. Matokeo ni kitu kingine, lakini Simba ni timu bora, ni timu bora sio Tanzania tu, hata barani Afrika.
Daktari Samia anahitaji kombe.
Mmemsikia wenyewe Daktari Samia amepiga simu akiwapongeza Simba na amesema usajili ni bora. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani rais wetu anapenda michezo, anafuatilia michezo, na sisi kwa niaba ya klabu ya Simba tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia kwamba kumbe tuko karibu naye na anatufuatilia. Kwa hiyo tunashukuru kwa niaba ya klabu ya Simba, tunamshukuru sana yeye na serikali yake.
Ngwe inayofuata ni tarehe 8. Baada ya hapo, chochote cha kuambia wana Simba kuelekea tarehe 8?
Focus yetu ni tarehe 8. Wana Simba wote sasa tuelekeze nguvu na akili yetu kwenye kucheza mechi hiyo ya tarehe 8, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unahitaji ushirikiano, unahitaji wapenzi, viongozi na wachezaji kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo leo tumemaliza Simba Day, akili na mawazo yetu sasa tuelekeze kwenye kucheza mechi ya dabi. Mechi ya dabi itatupa picha kwamba tunakwenda kuanza msimu namna gani. Kwa hivyo wapenzi wetu tuwaombe sana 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 nguvu na mafanikio na maelekezo na kila ari ielekezwe kwenye mchezo huo. Inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Ushindi upo?
Siwezi kusema ushindi upo, lakini kila timu ya mpira nia yake ni kushinda. Sisi tunawaheshimu wapinzani wetu. Ni timu kubwa, ni timu ambayo imezidi kuimarika na sisi timu yetu tumeimarisha. Kwa hiyo niamini kwamba kutakuwa na mpira mzuri. Asanteni sana.